Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya habari, taarifa ambayo inasambaa na imetokea inasambaa pia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na S2kizzy bwana, kusemekana ameishusha video ya Tetema. Video ya Tetema ambayo ni ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Unaona bwana, ameishusha ile video kwa sababu kuna madai ambayo anadai kutoka kwenye ile ngoma lakini hawajamlipa. Unaona bwana, hawajampa pesa yake, manake Rayvanny hajampa pesa. So hii hapa hivi imetokea mpaka watu wakaona kabisa huyu kwamba ni S2kizzy mwenyewe, ni kwa sababu ukipata ile link, kama unayo link ya ile video, basi ukibonyeza wanakuambia video unavailable. This is kwamba this video is no longer available due to a copyright claim by Salimini Kasimu. Sasa Salimini Kasimu ni S2kizzy mwenyewe. So hii hapa hivi ndo imepelekea mpaka watu wajue okay, kumbe S2kizzy ndo kashusha. By the way, tunafahamu ndo producer ambaye alitengeneza hii ngoma ya Tetema, dundo moja makini, dundo moja hatari, mpaka Maluma akanyoshia mikono akasema nataka remix. Sasa hapo watu kuna story mbili ambapo watu wanasema moja ni kwamba ile ngoma ya Tetema S2kizzy alikuwa anadai pesa, lakini watu wengine wanasema pia ile ngoma ya Tetema remix ambayo Rayvanny amefanya na Maluma kwamba imeingiza pesa nyingi sana. S2kizzy pia alikuwa anataka pesa, alikuwa anataka mgao wake kwa sababu yes ndo wa kwanza kutengeneza hilo dundo, manake akataka mgao sasa kutoka kwenye ile Tetema remix. Rayvanny akasema fresh, lakini jamaa imekuwa mizungusho mingi. Kwa hiyo sasa S2kizzy akaamua kuishusha Tetema original, akaachana na ile Tetema remix ambayo anaidaia pesa kwa sababu ile Tetema remix ipo kwenye akaunti ya Maluma. Kwa hiyo manake anaona labda watu wanasema kwamba aliona labda akishusha Tetema remix ambayo iko kwenye akaunti ya Maluma, Maluma anaweza akamchenjia kuone bora adili na mnyonge mwenzake, huku Rayvanny anaweza akamaliza kitanzania Tanzania. Unaona bwana, lakini pesa ambayo yeye huyu anaidai ni kwenye ngoma ya Tetema remix. Unaona bwana, lakini ameamua kudili na hii Tetema original kwa sababu Rayvanny ndo alimwambia nitakupatia, na ile ngoma manake hata Rayvanny pia imemuingizia sana pesa ile ngoma ya Tetema remix kwa sababu imekubalika sana nje za nchi na wanapiga pesa sana kule. Sasa Rayvanny hataki kumpa, kwa akaamua jamaa, ngoja nikashusha kaka original. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi pia amekuja na kuelezea kwamba S2kizzy amefuta video ya Tetema YouTube. S2kizzy amefuta video ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz Tetema. Inasemekana amefikia uamuzi huo baada ya kuwa anadai pesa zake ambazo hadi sasa hajalipwa. Sasa watu wengine pia kutokana na hii story wanaitupia lawama Wasafi kwamba bwana, hao ndo wanahusika na hivi vitu, hao ndo wanaanza kumuumiza Rayvanny, hao ndo wanaanza kumuonea Rayvanny, hao ndo wanaanza kumzunguka Rayvanny na kutaka kumshusha kimziki. Unaona bwana, hiyo yote ni kwa sababu Rayvanny by the way tunafahamu ameshatoka kule Wasafi. S2kizzy huyu ni official producer kabisa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo manake hizi watu wanaona ni chokochoko za Wasafi. Hizi watu wanaona ni chokochoko za Wasafi. Huyu akaja akasema kwani si video zote zilikuwa under management ya Wasafi au? Anasema ndo washaanza kumpokonya mpaka arudi kuuza vitumbua. Unaona bwana kwamba Rayvanny ndo hivyo mdogo mdogo kaanza kupokonywa ngoma ambazo zilikuwa, lakini ameshalipa kila kitu, na Rayvanny inavyoonekana ni kwamba zile ngoma zote ambazo alizitoa pale na zingine, yani zote ni za kwa sababu akaunti zote ameshaachiwa kwa sababu amelipa pesa cash, kwa sasa hivi yuko huru na mambo yake. Kwa hiyo hizi tu ni issue ambazo ziko sasa zinaanza ni money to money ile kwamba bwana mimi nakudai hivi na hivi. Labda S2kizzy mwanzo alikuwa anaacha kuishusha kwa sababu anaona huyu mshikaji yuko WCB alafu mimi WCB ndo nafanya nao kazi. So sasa hivi anaanza kudili naye kwa sababu anaona huyu mshikaji sasa hivi katoka. Ametoka hataki kunipa hela yangu. Kwa mimi mwanzo nilikuwa namuacha kwa sababu sote tuko WCB, sote tuko under management fulani.
Sasa hivi katoka mwamba, kwa inabidi nidili naye sasa ili anipe pesa yangu. Mwingine akaja akasema kwamba tena huyu aliyewanyenyekea, kwamba tena huyu aliyewanyenyekea ndo atamkomoa zaidi kuliko yule aliyesema kaondoka kivita. Anasema akili itamkaa sawa tu Vanny Boy mpaka ataitafuta bangi na yeye. Harmonize ya kupigana vita rais. Anasema sasa watamuelewa Makonde kweli ni jeshi. Unaona bwana kwamba Harmonize alitoka awali kwa vita, toka awali kwa shida, toka awali kwa majungu na fitina, lakini mwamba ndo akatoboa. Lakini sasa Rayvanny huyu hapa anasema anawanyenyekea, ndo maana wameanza kumpa majungu. Lakini jamani, watu wanashindwa kujua kwamba hii ni vita tu ya producer pamoja na msanii, lakini sio record label. Record label haijamtuma S2kizzy afanye hivyo, labda tokee tu kwamba bwana record label imezunguka kwamba sasa wewe shusha hiyo ngoma. Yani viongozi wa kule au Diamond au nani labda anamtumia S2kizzy, lakini ni yeye ndo anahusika, labda hivyo. Kwa sababu kwamba wanafanya kumkomoa Vanny kwa sababu ndo wimbo unaomuingizia hela kuliko nyimbo zake zote. Wasafi wako kama CCM, sasa kwamba usipojiunga nao lazima wakukomoe. Wa bwana. Mwingine akaja akasema tunahitaji kolabo moja matata ya Harmonize na Vanny Boy na Kiba. Anasema ila hapo kwa Kiba sasa ndo penye kazi, labda wamroge kwanza. Kwa sasa kwamba figisu kazini zimeanza, kwa sasa kwamba Salam ameanza kazi yake rasmi. Kwa sasa kwamba kwa mimi siwezi kucomment, kwa sasa kwamba binadamu kazi kweli kweli. Kwa sasa kwamba hii ni Russia versus Ukraine. Kwa sasa kwamba walimsema Makonde katoka vibaya, wacha tuone vurunguti. Kwa sasa kwamba chui visanga vimeanza, wacha tuone mpaka mwisho wa picha itakuwaje. Kwa sasa kwamba chui visanga vimeanza. Okay, amerudia comment. By the way, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka sijui na maoni gani, weka comment yako hapo chini, zita picha nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.